Yameongewa mambo mengi sana, lakini pia yamesemwa mambo mengi sana kuhusiana na rapa mkali na pia producer, lakini pia mjasiriamali P Diddy ambaye anatokea katika pande zile za Marekani. Lakini siku ya leo kubwa zaidi ni kuhusiana na msanii mkubwa pia kutokea pande hizo hizo za Marekani, namzungumzia Chris Brown. Chris Brown amekaa kimya kwa muda mrefu sana kutokana na jambo la sakata hili la P Diddy limeweza kuwasababisha wasanii wengi sana wa Marekani waweze kuliongelea, na hiyo yote ni kutokana na chuki ambayo walikuwa wanamchukia rapa huyo P Diddy. Lakini Chris Brown ni msanii ambaye aliweza kukaa kimya kwa muda mrefu na hakuweza kutolea neno lolote kuhusiana na rapa huyo P Diddy. Na siku ya leo Chris Brown aliweza kuandika kupitia ukurasa wa Instagram swala ambalo limeweza kuwashangaza sana watu wengi na kujiuliza kuwa P Diddy alikuwa ana ugomvi gani na Chris Brown au aliwahi kumkosea kitu gani Chris Brown mpaka Chris Brown aweze kuandika maneno mabaya hivyo katika mtandao wa Instagram. Nitanukuu maneno ambayo Chris Brown aliweza kuyaandika kupitia peji yake, na aliandika kuwa amefurahishwa sana na kitendo cha P Diddy kuweza kukamatwa au kushikiliwa kwa yale matendo ambayo amewahi kuyafanya. Na Chris Brown amefunguka wazi na kusema kuwa hajawahi kuwa na mapenzi na P Diddy wala hajawahi kumpenda huyu jamaa, na hiyo yote ni kutokana na P Diddy vitendo vyake ambavyo amewahi kuvifanya. Lakini Chris Brown amefunguka wazi na kusema kuwa aliwahi pia kuwafanyia marafiki zake lakini pia jamaa zake wa karibu vitendo hivyo ambavyo aliwahi kuwafanyia. Na Chris Brown amekasirishwa sana na vitendo ambavyo vya P Diddy alikuwa anavifanya hapo nyuma, na pia alitamani siku ifike P Diddy aweze kushikiliwa na jeshi la polisi, lakini asiweze kutoka kabisa huko magereza. Na Chris Brown amefunguka wazi na kusema kuwa hataweza kuwataja watu wake wa karibu ambao P Diddy aliwahi kuwafanyia matendo mabaya ili waweze kwenda mbali zaidi katika mafanikio yao ya sanaa, lakini ameandika na kusema amefurahishwa sana na kitendo cha P Diddy kuweza kukamatwa au kushikiliwa. Na hayo ndio mambo ambayo Chris Brown aliweza kuyaandika kupitia peji yake ya ukurasa wa Instagram, na umeweza kuwashangaza sana watu wengi kwa sababu Chris Brown ni mtu ambaye ananyamaza, lakini pia hasemi maneno mengi, na akisema jambo ni kweli limeweza kumgusa kwa namna yake. Na siku ya leo ameamua kusema ya moyoni kwake. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza baada ya Chris Brown kuweza kuandika kupitia peji yake kuwa amefurahishwa sana na P Diddy kuweza kukamatwa kwa yale matendo yake mabaya ambayo huwa anawafanyia vijana wengi? Tuachie maoni yako, lakini usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata update zetu za kiburudani.